Sisikii jamani, tumsifu Yesu Kristo. Kwa uwepo wa meza kuu, viongozi wote wa serikali, viongozi wa vijiji, natambua uwepo wa kina mama na kina baba, natambua uwepo wa watoto. Watoto oye! Watoto oye! Watoto oye! Asante sana. Bila kupoteza muda, mimi naitwa Frida Molel, natokea kampuni inaitwa Grumeti Fund. Ni kampuni isiyo ya kiserikali na inajishughulisha na mambo ya uhifadhi lakini na maendeleo ya jamii. Sisi kama wadau wa maendeleo tuko pamoja sana na vijiji vyote vinavyozunguka Ikorongo Grumeti Game Reserve katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Ndio maana pia kijiji hiki tumealikwa kwa ajili, sisi ni wadau. Tunajishughulisha na mambo mengi kwa ajili ya mtoto na vijana. Tunatoa scholarship kwenye nyanja mbalimbali kuanzia shule za sekondari, O level, A level, pamoja na university, VETA, pamoja na kutoa elimu ya watoto wa kike kukataa ukeketaji na mambo mengine yasiyo ya msingi katika maisha yao. Lakini pia tunawapatia pedi kwa ajili ya kujikimu zile siku zao ambazo wanakwenda kila mwezi. Kwa hiyo nimesema kwa kifupi tu, tunafanya mambo mengi kuinua vijana, kuinua watoto, kujitambua ili waweze kuwa wakina baba na kina mama wa miaka inayokuja. Na watoto wakipitia unyanyasaji hawawezi kuwa na confidence, hawawezi kujiamini. Kwa hiyo taifa linalokuja linakuwa na watu wasiojiamini. Ndio maana leo hii dunia nzima inaadhimisha siku ya mtoto duniani, kwa sababu watoto wanapaswa kulelewa vizuri, watoto wanapaswa kupewa kipaumbele na kuthaminiwa, kukataa uonevu kwa watoto, ili tuweze kupata taifa ambalo linajiamini, tupate viongozi huko mbele.